Wadada, wadada, wadada nawaita tena.
Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mume wa mtu sumu, sio tu mke wa mtu. Mume wa mtu te, mume wa mtu bastola, mume wa mtu rungu, utachapwa.
Kuna huyu hapa jamaa pia ameweza pia kuzungumza kuhusiana na
Nitoa kuangalia mdada yule akiwa anavyobakwa.
ukatili ambao umeweza kutokea wa binti mdogo ambaye wanasema ni wa mwaka 2000, ambaye bwana ameweza kufanyiwa vitendo vibaya vya ulawiti pamoja na ubakaji, na kisa tu kuna mwanamke ambaye alikuwa na mume wake.
Wadada, sawa, tunahongwa sana, wanatoa sana WAUME Za WATU, wanatunyenyekea sana, wanatubembeleza sana, wanatuweka mjini, lakini kuwa na stepu dada, dada, kuwa na stepu.
Sasa yule mume wake akawa na saliti yule mwanamke.
Yani kiukweli, yani hivyo unaangalia kitu unasisimka, yani una imagine ungekuwa ni wewe, yani hapo unaona labda wenye WAUME Za WATU roho zimewatetemeka hivi.
Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anadaiwa ni askari akawa ametuma watu watano wakamfanyia vitendo vibaya yule binti. Wengi wamezungumza, wengi wameongea.
Ni kweli hajafanya kitu sahihi.
Na mimi nakuwa nakusogezea hapa tuweze kuona kilio cha jamii, watu wamesema nini.
Mimi sisapoti kabisa, yani ni unyama, yani kuna adhabu nyingi, lakini sio adhabu kama hii. Wadada, wadada, wadada nawaita tena. Mume wa mtu sumu, sio tu mke wa mtu. Mume wa mtu te, mume wa mtu bastola, mume wa mtu rungu, utachapwa. Ni roho kuangalia mdada yule akiwa anavyobakwa. Wadada, sawa, tunahongwa sana, wanatoa sana WAUME Za WATU, wanatunyenyekea sana, wanatubembeleza sana, wanatuweka mjini, lakini kuwa na stepu dada, dada, kuwa na stepu. Yani kiukweli, yani hivyo unaangalia kitu unasisimka, yani una imagine ungekuwa ni wewe, yani hapo unaona labda wenye WAUME Za WATU roho zimewatetemeka hivi. Ni kweli hajafanya kitu sahihi. Mimi sisapoti kabisa, yani ni unyama, yani kuna adhabu nyingi, lakini sio adhabu kama hii. Lakini watu tuchukue masomo, tuchukue masomo jamani. Jamani, mdada anaomba maji ya mpi. Nyie chaneni na WAUME Za WATU na wake za watu, japokuwa cha peke yako kaburi, lakini kaburi hilo utaliona, utaingia kwenye kaburi na utamwacha huyo ambaye unasema cha peke yako kaburi. Ila nyie watu, kuna wanawake wana roho ngumu kabisa, nendeni wanne. Wewe mama ana roho ngumu, yaani wa kunyongwa hadharani. Anisameheni, mko sheria inisamee, lakini mumwangalie kwa mara nyingine. Lile sio jambo la kawaida, hata kama amefanya kosa kiasi gani, sio jambo la kawaida lile. Shukrani. Mume wa mtu jeneza, sema cha pekee kaburini utaingia wewe.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu, akaja akasema kwamba hivi ungekuwa mtoto wa kiume, hivi ungekuwa mtoto wa kiume kafanyiwa kitendo kama kile, anasema kwamba mngeliongelea hili jambo kwa ukubwa na kwa uchungu kiasi hiki. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana hakuna siku ya wanaume duniani, kwa sababu kwamba ingekuwa ndo binti yako kafanyiwa hivyo ungecomment upumbavu kama ulio comment hapo, kwa sababu kwamba jaribu halafu wakisha kutendea ndo utajua wataliongelea au watalisusia. Kwa sasa hatuna majibu kamili, maybe uwe example wewe. Yakaja akasema kwamba alafu yalivyo majinga yanajirekodi na vibamia vyao mashetani yale. Na huyu akaja akasema pia kwamba alafu mbaya zaidi hata maji wanamnyima, yaani hicho kitendo tu mimi ndo kimeniuma sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wa IT wangeingia kazini wakatafuta hiyo video, wakafuta hiyo video isizidi kusambaa. Yakaja akasema kwamba unasema wale wa IT ya Facebook au IT ya wapi? Yakaja akasema kwamba ishasambaa sana, mimi mwenyewe nimeiona, ila nimelia sana baada ya kuiona. Sasa kwamba hata wakifuta ndugu yangu, watu tayari wanazo kwenye simu zao. Yakaja akasema kwamba siwezi sambaza kitu kinachomdhalilisha binadamu katu. Kwa sababu kwamba yani wa binti bwana ana kama miaka 20 19. Jamani, binadamu hawana huruma. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba ila twende mbele turudi nyuma, watoto wa mwaka 2000 wamezidi, japo sijaiona ila nimejifunza kutulia. Yakaja akasema pia kwamba kweli you are telling me she is 20 anatembea na mume wa mtu.
Mimi at 20 nilikuwa na changanya mirinda nyeusi na nido na gandishia napata milk shake. Yakaja akasema kwamba mtoto yakaja akasema kwamba bora tu nifute hii video aisee, inanitia uchungu. Yakaja akasema kwamba huyu kaka si ndio yule matikiti kudondoka matikiti kudondokea au nimemfananisha? Huyu akaja akasema kwamba jamani, kitu ambacho kafanyiwa yule binti sio sawa kabisa. Mimi nimelia kabisa, bora hata sijapenda kiukweli, hapana ise, haswa mtoto mdogo sana jamani. Yakaja akasema kwamba wabakwe na hao pamoja na ule mama yao aliyewatuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wenyewe weusi kama nini, mbona inahuzunisha sana. He Mungu, jamani tunaenda wapi sisi? Tuelimike au kwamba tuelimike na usikute ule mtoto alikuwa hajui kama ni mwanaume wa mtu, lakini na nyie wanaume ambao hamjielewi jamani, kwamba muache mbaki na wake zenu, sio kwamba mbaki na wake zenu. Huyu akaja akasema pia kwamba omba yasikukute, inauma sana tena sana, sio fair, japo kuna wadada wanaochukuliwa waume zao, inawanogea kitendo kama hiki. Acheni roho ngumu, vuta picha kwamba yule angelikuwa ni mwanao au ndugu yako. Inauma sana ise, serikali iingilie kati. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani hapo huyo mwanaume aliyekuwa anatembea naye akamatwe, na waliobaka pia na aliyewaagiza wote wapewe adhabu. Yani vitu vya ajabu kwetu kama taifa. Huyo sio kwamba hiyo sio desturi yetu wa Tanzania. Wachukuliwe hatua hao ambao wamehusika. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba dada zangu, kama huyo mwanaume uliye naye ni mume wa mtu, anakushauri kimbia haraka sana kabla halijakukuta jambo. So ndo hivyo,